E bwana, mambo vipi? Bila shaka uko poa. Leo ni headline za mashosti wawili ambao wamekuwa katika bifu zito hivi karibuni. Hatufahamu ni kwa sababu ya nini, lakini hawa walikuwa ni mashosti haswa wale wa kupika na kupakua. Jamani, ukisikia duniani kuna mambo, mambo ndo kama haya. Mashosti wanageuka kuwa mahadui. Unataka kufahamu mashosti hao ni wakina nani? Utawafahamu tu. Baki nasi hapa hapa Rau Media. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Utakuwa wa kwanza kujipatia taarifa zetu ambazo zinaendelea kupamba moto katika mitandao ya kijamii. Sasa wewe utakuwa wa kwanza kupata hizo taarifa. Wewe cha kufanya tu ni kusubscribe katika chaneli hii ya Rau Media. Mashosti ambao wameshika headline leo ni bifu la Amberlulu na Gigy Money kimenuka huku. Hii ni baada ya Amberlulu ameibuka na kumchamba Gigy Money kuwa kuimba hajui na anajifanya Cardi B. Amberlulu na Gigy wamekuwa katika bifu kwa muda mrefu sana. Amberlulu ameonekana kuandika hivi na kushare katika Insta story yake ya kwamba unajichetua kila siku, unahangaika kumwiga Cardi B wakati hata kuimba hujui, usifosi mfanane. Akaeka emoji kama vya kumsuta mtu hivi, kisha na emoji mbele cha kucheka. Hii ni moja kwa moja inaenda kwa Gigy Money kwa sababu hawa walikuwa ni mashosti zamani na sasa hivi wamekuwa maadui wakubwa sana kutokana tu na mambo yanayoendelea katika maisha. Tusisahau kuwa hawa mara ya kwanza walikuwa ni ma video vixen, na ilikuwa kila video ukimwona Gigy ujue na Amber yuko pembeni, ukimwona Amberlulu ujue na Gigy yuko pembeni. Lakini sasa hivi wamekuwa maadui wakubwa sana, sijui ni kwa sababu ya nini, lakini mimi naona tokea walivyoanza kuimba tu ndipo uadui wao ukashika kasi haswa, maana hakuna hata mmoja ambaye ameweza kumshirikisha mwenzie kwenye nyimbo yake au katika matukio mbalimbali kuonekana wakiwa wote, hilo halijatokea. Hayo yalikuwa zamani tu wakiwa ma video vixen, pale ambapo walikuwa wana umaarufu lakini sio kama wa sasa. Lakini toka sasa kila mtu amekuwa maarufu zaidi, hao wamekuwa na bifu zito sana. Bifu hilo alieleweki kama limesababishwa na nini, wenyewe ndio wanafahamu. Lakini kila mtu ukimuuliza kwamba vipi na mwenzio, hakuna anayetolea maelezo mazuri swala hilo. Mwingine anasema mimi huyo simjui. Ukimuuliza Gigy vipi kuhusu Amberlulu, anasema sitaki kuongelea hayo mambo wala simjui huyu mtu. Ukimuuliza Amberlulu naye anajibu hivyo hivyo. Lakini watu wamekuja na comment kweli na kusema Amberlulu anajua kuimba sana kuliko Gigy, lakini cha ajabu Gigy Money yeye ndo anaonekana kupewa nafasi kubwa kipaumbele katika sehemu mbalimbali. Amberlulu yeye ameonekana kutopewa kipaumbele hicho. Lakini za chini chini watu wanakuja na kusema Gigy amemfanyia mwenzie mambo ambayo sio mazuri, ndio maana nyota ya mwenzie haing'ai kama yake, kwa sababu katika sauti Amberlulu anajua kuimba vizuri sana ukilinganisha na Gigy. Gigy yeye hajui hata, ila tu anajikongoja hivyo hivyo. Haya si maneno yangu jamani, ni maneno ya watu katika comment mbalimbali. Unajua kila mtu na mtizamo wake. Kwa hiyo hawa watu wametoa mitazamo yao wanavyohisi wao. Siku hizi kiukweli hakuna ushoga. Ushoga wa siku hizi ni wa kinafiki mno. Hasa kama hao walianza wote walikuwa mashosti kweli kweli wa kupika na kupakua, lakini sasa ni maadui na wanasema kila mtu anasema hamfahamu mwenzie. Hao ni mashosti. Kwa kweli ushosti siku hizi hamna. Utaandika ujumbe wako ukiniambia wewe sasa hivi shoga yako ni nani, na je unamwamini shoga yako, na je nani unampa siri zako, shoga yako ama nani ambaye unampatia simu zako. Lakini mimi nashauri tu kwa sasa hivi mtu bora shoga yako awe simu yako ambayo inaweza kukufurahisha na kukuchukiza pia. Ukiwa na lolote utaangalia kwenye simu, utapoteza mawazo, siku itaenda. Mashoga wa siku hizi ni asilimia chache sana ambao ni waaminifu. Mashoga wengi ukigeuka tu wanaanza kukusema. Mashoga wa siku hizi wakisikia tu unasemwa, naye ndo wa kwanza kuchangia maneno. Tena atasema maneno yako yote ambayo ya siri wewe umeweza kumpa. Wewe utajihisi una shoga mzuri, lakini kumbe ni adui yako. Ni mashoga wachache sana ambao wanakuwa ni mashoga wa ukweli na wanaweza kukutetea wewe pale unapokuwa umesemwa, au wanaweza kukusaidia ukiwa una shida. Na mashoga wa siku hizi nimegundua kitu. Ukiwa umefanikiwa tu ndipo uadui unaanza. Tukiangalia katika Gigy na mwenzie Amberlulu, walivyokuwa mwanzoni walikuwa mashoga wazuri sana kwa sababu walikuwa bado hawajafanikiwa sana katika maisha, walikuwa ndo wanaanza, hata hawafahamiki vizuri. Lakini imekuja kila mtu amefahamika vizuri, ndipo uadui mkubwa Shika nafasi hii inatuonyesha moja kwa moja kuwa siku hizi mashoga wanapendana tu pale mtu unapokuwa hauna kitu, ukipata kitu unachukiwa, au wewe umepata shoga yako amekosa, ndio chuki inazidi. Wakati hiyo haitakiwi. Mashoga unatakiwa ukiwa wewe umepata mwenzako amekosa umuinue, na kama wewe umekosa mwenzako amepata umuombee pia azidi kupata zaidi, kwani na wewe ipo siku yako utapata. Lakini mashoga wa siku hizi hawana mambo kama hayo. Sijui kwa nini imekuwa hivi, kwa sababu dunia sasa imebadilika sana, uaminifu umekuwa ni zero kabisa. Kumbuka tu hii ni Rau Media, usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kwa heri.